Na cost yake humu analipiwa huko.
Yaani 50,000 kuna pharmacy, kuna
Kila kitu kimo, kuna huduma na kuna pharmacy.
kama ni pharmacy ndio
Pharmacy yeye anaenda kutoa cost yake yeye kama yeye. Unapokuja mapokezi wanachanganya cost ya pharmacy na cost ya huduma ya kwetu, unalipia pamoja. Ukishalipa hiyo, unarudi pharmacy, wanakupa vitu vyao vilivyolipiwa, unatuletea huku.
Ukafanya vizuri zaidi kwa kuevaluate business performance. Kila kitu lazima kiwe kinakuwa evaluated. Hata katika maisha yako unatakiwa uwe unafanya evaluation hata ya siku. Masomo yako unatakiwa ufanye evaluation wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio una malengo katika masomo yako. Wanafunzi wangu huwa nawaambia, hebu naomba mnisaidie sana, mnazungumza sana, hasa siku zinapokuwa ni siku za mwisho. Unatakiwa uweke malengo. Shule saizi ndio biashara yako. You need to set your objectives katika kila somo. Hebu fanya entrepreneurship ni business yako. Umeweka malengo, topiki zote unazijua, unazifanyaje kazi kuzijua zote? Siku inapopita, siku hizi zilizobakia zinapita, umeingiza kitu kipya kichwani au kitu kipya ulichokiingiza wewe kichwani ni chakula ulichokula. Maanake chakula ulichokula jana sio ulichokula leo, hata kama ni wali ule ule.
Kweli.
Leo umekula wali uliolimwa sehemu nyingine, jana umekula wali uliolimwa. Yaani chakula ulichokula jana huwezi ukala tena.
Umekula
Somo 7 ambayo mtafanyia mtihani.
Mangapi?
7. Kuna entrepreneurship nafundisha mimi, life skills nafundisha mimi. Mimi mpaka sasa hivi unajua sijui kama nyinyi mnafanya mtihani wa life skills, sijui.
Hatufanyi.
Hamfanyi?
Huwa hatufanyi hiyo.
Eh?
Hatufanyi hiyo.
Hamfanyi? Kwa sababu wamezichanganya kipindi kile mlifanya kwa level 2 of course huwa hawafanyi. Haya. Kwa hiyo hayo ni masomo mawili ndani ya idara yangu. Tunayo English and Communication Skills, anafundisha Mwalimu Samuel. Tunayo Engineering Science, anafundisha Mwalimu Martin.
Vingado.
Tunayo Technical Drawing, anafundisha Mwalimu Mwafusi.
Nani mke.
La ngapi hilo? La tano eh?